Siaya County, Senator coming 2027, Mungu akijalia. Mr. Speaker, kwanza niko na uchungu sana, nimepoteza dada yangu, lakini napenda kusema hivi Mr. Speaker, ya kwamba 2027 wanasema means ya kutoa William Samoei Ruto. Mr. Speaker, sisi the only means ya kutoa William Samoei Ruto, kwanza Wakenya wawache ujinga. Hiyo ni nini reason ya kwanza. Wakenya wawache ujinga. Hii mambo ya kuambiwa eti enda huku na wewe pia unaenda, hiyo ujinga mwachane nayo. Sasa hii Raila Amolo Odinga anaombewa, sijui kama maombi ilifika, sijui. Ameombewa ya kwamba anaenda AU. Akienda AU, hiyo result yenye itatoka, whether pate asipate, yeye akikuja asifanye chochote na politics za Kenya. Aachane nayo kabisa. Hiyo ni mind yangu. Aachane na politics za Kenya. Aache Wakenya wajipange venye wanataka. Nataka kuambia Wakenya hivi. Hii mambo yenye mnakoka kona fulani mnasema eti kabila yangu haiko kwa ballot sipigi kura, hiyo ndio kumbafu yenye tunafaa kuachana nayo. Maviongozi kama John Natembeya wamekuja, Matiang'i amekuja, wengine wamekuja wanataka hii kitu, lakini mimi Matiang'i mimi hayuko kwa roho yangu kabisa. Hakuna. Mimi naambia Waluhya, naenda kwa jamii ya Waluhya. The only person yenye mimi naona anaweza wakoa ni John Natembeya, the governor of Trans Nzoia. Huyu ndio kiongozi ako na msimamo. Huyu ndio the only politician mwenye anajua uchumi inaumiza mwananchi. Lakini unapata mkumbafu mwingine Mluhya anasema yeye hajui John Natembeya. Ana support Atwoli, ana support Mudavadi, watu kazi yao ni kunyamba nyamba na kukunia mafi kubwa huko. Huwezi support Waluhya. So naambia Waluhya musupport John Natembeya. John Natembeya is the only person mwenye anaweza wakolea. Hiyo naambia tu for free. John Natembeya is the only person anaweza wakombolea. Lakini mambo mnaniambia ati Matiang'i, Matiang'i hakuna. Matiang'i ni mtu muoga kabisa, dikteta. Matiang'i ni kwanza ni mtu dikteta, roho mbaya sana. So naambia wananchi, Ruto chenye tunaweza Ruto kuenda one term ni ngumu, lakini tukikuja pamoja wa Kenya, akuje nao watu wa Mandera na kwanza ukijua wewe ni Oria uko Kenya yetu, kuchukua kura. Ukijua wewe ni Msudi, chukua kura. Unapiga mali mimi napiga. Ukipiga kwa ballot mwingine ni ngumi. Lazima upige mali mimi nataka. Hakuna venye Ruto anaweza tuambia sasa watu wa Mount Kenya wamemwacha, sasa anaenda kutuletea wajinga kutoka Wajir sijui huko Mandera. My friend, hii Kenya ni yetu. Na watu wa Mandera nyinyi pia msijaribu kukuja hapa eti mmepewa ID za Kenya mnakuja kupiga hapa kura, mnapiga kura venye mnataka. Kura ni sisi ndio tunaambia venye mnapiga. William Somali, watu wa Somali. Wakenya wamechoka na huyu William Samoei Ruto. Ashajua anaenda one term. Nimeona William Samoei Ruto hata yeye pia wakati alikuwa ameenda sijui wapi, ameogopa hata kuungana na wananchi. Na ameenda Mandera na hao watu ndio anataka usaidizi yao, na hao watu pia anawadoubt eti wanaweza muadapt. So William Ruto sio mtu mwenye ako straight. William Samoei Ruto amechosa wananchi. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga, ukienda huko fanya revenge. Ukipata kiti ya AUC fanya revenge. Fanyia Ruto revenge ukiwa huko. Mtoe kwa power. Kwa sababu Ruto pia amekunyanyasa sana. Wewe pia ukienda Addis Ababa upate hiyo kiti, toa Ruto kwa hiyo kiongozi, kwa sababu Ruto pia alikufanyia majambo sana hii nchi ya Kenya. Na kama umeanguka, yeah? Unajua kuna watu wamerejectiwa hata kwa Mungu. Sikudanganyi. Kuna watu wamekuwa rejected hadi kwa Mungu. Lakini naambia Raila Amolo Odinga, sisi tunaomba upate kura ya AU. Lakini ukianguka, fanya hivi, kuja tu Kenya, wacha sisi wenyewe wananchi ndio tukupange. Usitupange. Wacha sisi ndio tukupange. Kwa sababu sisi ndio tunafinywa na hii economy. Mimi nataka siku moja nione hata mtu kwa hii bunge ako na TX, ako na V8, lakini huwezi wakati uko na hiyo akili ya dwarfness ya kusupport William Samoei Ruto. Mr. Speaker, arrest my case.